Kete zinachezwa hivi tu leo. Lakini ufungi kila ukija Mpanzu kufika kwenye goli anadondoka tu. Wameroga uwanja, sisi tunahama, tunaondoka, tunaachia uwanja wao.
Hamtaki hata kusikia
Hatutaki sisi. Nisikilize. Sheria inaruhusu. Kama unaona kuna shida watu wanahujumiwa kwenye uwanja wanaondoka. Kwa sisi tumepanga. Basi tunalipa hela yetu. Tunatembea na kodi yetu mfukoni. Sisi tunaondoka tunaenda kwa ndugu zetu Chamazi. Bora tupande magari manne manne Chamazi kuliko zama kama hizi. Fitina zimeanza leo asubuhi kama mliona KMC anang'ang'ania kufanya mazoezi kwenye uwanja, na mimi nilijua tu kama leo ushindi utakuwa shida.
Sio kiwango cha JKT kimekuwa bora leo kwenye kuzuia Mandala.
Kwa hiyo JKT sio bora kote, bora kwa Simba. Kote huko sio bora kote, ikawa bora kwa Simba.
Wanasema anapocheza na timu kubwa anazikabia.
Ahadi waliopewa, nisikilize. Ahadi waliopewa sasa ambaye akitoa sare na Simba hapo milioni 20 wakachukue sasa kwa GSM.
Kumbe.
Wakachukue. So, sare sio wanajiua pale leo. Wako wanadondoka mtu kaja guu la shingo bado apata sare. Simba timu kubwa, popote utake usitake pointi 3 utatoa kivyo vyote. Hii kauli inarudia kila siku. Unapoambiwa timu kubwa kuna vitu vingi. Yaani timu kubwa taka usitake pointi 3 utatoa.
Kwa kauli ya ubaya ubwela inadhihirisha.
Ndio hiyo hapo uone. Yaani taka usitake pointi 3 utatoa. Hiyo dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu hata jioni. Simba sio timu ya kuikatia tamaa.
Mandala anasema refa alikuwa familia kwa
Sio familia, mpira si dakika 90. Kwa hiyo kama mchezaji anakatwa kwenye box aachwe. Faulu inatokea kwenye box aachwe. Na kuuliza nyinyi waandishi, faulu inatokea kwenye box aachwe.
Kwa maana kama macho yako ile ni faulu.
Na kuuliza swali wewe, kote tuliangalia mpira na mpira mchezo wa wazi. Huku mpira upo huku, mpira upo katikati huku mchezaji anamfanyia faulu kwenye box, anamvuta shati makusudi, refa aache. Mpira ni professional. Kocha akasomea mambo ya mipira, anajua sheria kitaalamu tunaita rules of football. Rules of nini? Football. Kwa hiyo haachi kufuata sheria kisa nyinyi waandishi. Yaani refa asifuate sheria kisa kusemwa na waandishi. Hawezi, yani taka msitake. Simba pointi 3 lazima tunachukua na tunaondoka. Na huu uwanja tunahama. Uongozi wa Simba, natoa ombi mimi hapa. Au wana Simba tushagundua huu uwanja washaanza kuchezea. Tunatakiwa tuame turudi tende Chamazi kwa ndugu zetu.
Mandala, kituo kinachofuata ni Singida. Kwa Simba huyu ilionyesha kiwango cha leo dhidi ya Singida ambaye amejipapatua msimu huu. Nafasi ya 4 si haba. Unaionaje mechi hiyo dhidi ya?
Ili uelewe kwa nini tunasema uwanja watu wameuchezea. Shangaa Kagera tunashinda goli 5 hapo tunapata ushindi kwa shida. Watakuwa ujiulize hilo swali.
Mpaka leo tupo chini chini.
Nauliza swali, yani unatakiwa uelewe kwa nini tunasema uwanja umechezewa. Kagera tunashinda ushindi mkubwa. We Simba ya Mpanzu upate goli la penalti. Kuna kitu kimewekwa hapa. Mimi na hakuna. Simba ya Mpanzu wa mpira draft linapigwa chips mayai. Yani kuna pasi zilipigwa pale mara mwisho kuiona ilikuwa Manchester na Manchester na Barcelona UEFA. Pasi zilipigwa kule nyuma kule. Draft passes kwa zinapigwa tu zimeenda. Yule Mpanzu hatari. Yaani Simba ilikuwa kama mboga iliyokosa chumvi. Mpanzu alivyokuja kaongezea chumvi. Lakini watu wameshirikiana kwenye uwanja. Tunahama, uwanja tunahama.
Kwa hiyo Mandala, mnataka kukimbia geto lenu?
Tunahama kwa sisi wapangaji.
Geto.
Mpangaji nisikilize.
Au umefia geto?
Mpangaji anatembea na kodi mfukoni. Popote anaenda. Yaani mimi natembea na kodi yangu. Tunahama. Sasa tuweza watu tuletee si fiti na sisi tunaangalia tu hapa.
Nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kuambia karibuni geto. Leo geto mnaliona chungu.
Tunakaribisha kweli yetu. Kumbuka sisi watu wapangaji. Sisi tumepanga na wale wamepanga. Lakini inawezekana wewe mpangaji mmoja ukajipendekeza kwa baba mwenye nyumba mkatufanyia madudu madudu sisi tusipate nini matokeo. Walichokifanya Yanga ameshirikiana baba mwenye nyumba. Tunahama uwanja tunaenda Chamazi.
Kwa hiyo kati ya Simba sasa na Yanga nani mwanaume ambaye atabaki geto?
Singida.
Nani mwanaume?
Ambaye atabaki geto.
Hamna mwanaume, wote si wanaume. Wote si wanaume. Nani mwanaume, mwanaume nani? Tunahama, tunarudi Chamazi kwetu.
Nimekuuliza Kinachofuata kituo ni kwa Singida Black Stars.
kwa baba mdogo wetu.
Mnaonaje mchezo huu, mtatoboa kwa Simba hii papatu papatu?
Simba papatu wapo, mpira hujauona? Ndio shida jamani, nyinyi waandishi wanawake nyinyi mipira mjui. Wewe mpira hujauona kwani?
Simba goli yenyewe kwa Mbinde
Sio magoli kwa Mbinde. Unajua two different. Sikiliza, ngoja kitaalamu, ngoja kitaalamu. Mpira una vitu viwili, kuna mpira uwanjani, alafu kuna kupata magoli. Simba mpira umecheza mpira mkubwa. Ball position 67.9%. Kwa hiyo Simba amepiga mpira mkubwa, matokeo swala lingine. Yaani kufunga goli, kuscore swala lingine. Lakini mpira Simba amepiga mpira mkubwa. Huu mpira tuliopiga hapa mpira mkubwa.
Sio shida zenu kabisa.
Sio shida zetu, ila tushagundua alichokifanya na tunaondoka tukai hapa. Tunaachia jumba lao. Jumba lao bovu tunaliacha.
Wenye geto tena.
Tunaliacha jumba lao bovu wakae.
Na uchai wao sisi tunaondoka. Wachai wakubwa.